Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe, like and comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutoa weusi katikati ya mapaja. Mtoto wa kike kuwa na weusi katikati ya mapaja ni uchafu, usiseme hayo ni maumbile. Kwa hiyo nitatumia olive oil, mafuta hayo kama unavyoona hapo kwenye kamera yako ni mazuri sana, yanasaidia sana kutoa weusi, yanasaidia sana kufanya ngozi iwe nyororo, yanasaidia kutoa ule msuguano wa vipele vidogo vidogo ambavyo vinaotea katika mapaja yako yanapokuwa yanasuguana. Kwa hiyo haya ni mafuta ni mazuri sana kabisa kwa ajili ya kutoa ule weusi uliokuwa katika mapaja yako. Pia unaweza kutumia kutolea weusi katika juu ya sehemu yako ya kike, unaweza ukatumia mafuta kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kuwa na mimi nitakuelekeza namna ya kufanya. Kama tunavyojua olive oil ina kazi gani, basi leo hii utajua olive oil ikichanganywa na kitu gani inatoa ule weusi haraka zaidi. Pia nitatumia kitu kingine tena, nitatumia mafuta ya coconut oil, ni mafuta ya nazi ambayo pia lakini lazima yawe pure kabisa, ambayo umetengeneza mwenyewe. Tatu, nitatumia ndimu. Jamani, tumia ndimu au limao, lakini napendekeza zaidi ukiwa na ndimu. Kwa hiyo ndimu inafanya kazi nzuri sana, inaua bakteria, inafanya anti-aging, pia inasaidia kutoa weusi wowote sehemu yoyote ile. Hebu tuangalie namna ya kutengeneza mchanganyiko wako ili kuweza kutoa ule weusi. Tafuta kifaa, mimi nitatumia kisos kwa ajili ya kutengenezea dawa yangu hiyo ninayo sasa hivi. Nitapima kijiko kimoja cha olive oil na nitaweka katika kisusi changu hicho hapo ambacho nitakitumia, ambacho mimi natumia kijiko kimoja cha olive oil. Kwa hiyo kama natumia kijiko kimoja cha olive oil, hapo inamaanisha kuwa nitatumia kijiko kimoja pia cha mafuta ya nazi. Kijiko kimoja peke yake cha mafuta ya nazi kama nilivyokuelekeza. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo, ukimaliza, changanya vizuri mchanganyiko wako huo ambao utakuwa ni mchanganyiko kati ya olive oil pamoja na mafuta ya nazi, na mchanganyiko wako utabadilika rangi. Kubadilika kwake rangi itaonyesha kuwa utaona kama umeanza kuwa mweupe, kwa sababu olive oil utakapochanganya na kitu chochote huwa ina tabia kubadilika rangi kabisa na kuwa kama rangi nyeupe nyeupe kama povu povu fulani hivi. Kwa hiyo ikiwa hivyo itaonekana kuwa ni tayari kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo hapo utachanganya vizuri, hata utapoteza dakika zako, utapoteza masaa yako kwa ajili ya kuchanganya. Changanya mpaka pale utakapojiridhisha. Huo ndio mchanganyiko wangu. Tutaweka ndimu pia kijiko kimoja cha ndimu katika mchanganyiko wetu. Kwa hiyo tutaweka katika hayo mafuta na tutachanganya pia vizuri kabisa ili kuweza kupata mchanganyiko mzuri mzuri zaidi kwa ajili ya kutengenezea. Changanya vizuri tena, changanya vizuri mpaka pale mchanganyiko wako utakuwa kama unakuwa mweupe mweupe kama unavyoona hapo katika kamera. Unaona jinsi ulivyokuwa hivyo? Kwa hiyo hiyo ndiyo mchanganyiko ambao mimi nilikuwa nautaka. Sasa nitakuelekeza namna ya kusugua katika eneo lako. Chukua ile ndimu ambayo umeikamua vizuri. Chukua ule mchanganyiko wako ambao uko nao huwa hapo ambao nakuonyesha sasa hivi. Uchukua huo mchanganyiko na uweke katika ndimu yako. Yaani utaweka ndani ya ndimu yako, yani kwa ndani. Utapimina size ambayo inafaa kuingia katika ile ndimu. Utapanua miguu yako vizuri na utaanza paja moja moja. Mimi nitatoa mfano katika mkono wangu, nitakuonyesha jinsi ya kusugua na jinsi ya kuscrub. Kwa hiyo utakuwa una scrub kama hivyo ninavyo scrub mimi katika paja lako. Uta scrub vizuri mapaja yako mawili, paja la kushoto na paja la kulia uta scrub, lakini hakikisha isifike mpaka ndani kule maeneo ya kwa bibi isifike. Kwa hiyo utakuwa unaishia hapo hapo. Uta scrub kwa muda wa dakika 5 na usitumie nguvu. Scrub ukiwa umerelax na ukiwa unafurahia kabisa kitu unachokifanya ni kizuri, hakina madhara yoyote. Kwa hiyo utascrub kwa utaratibu na usiwe na haraka yoyote.
Kwa sababu gani tuna scrub kwa kutumia ndimu? Kwa sababu ndimu ina kazi kubwa sana, inafanya kuua bakteria wote ambao watakuja kushambulia, inafanya kazi ya kusugua. Kama unavyoona mkono wangu ulivyobadilika na jinsi mchanganyiko wangu ulivyokuwa katika mkono wangu, nadhani utakuwa unaona vizuri kabisa. Angalia utofauti wa mikono yangu sasa. Unaona huu mkono wangu ambao nimeusugua kidogo umepata ung'avungavu, na huu ambao sijausugua uko kawaida kabisa. Kuna utofauti mkubwa sana ukiangalia vizuri. Kama wewe uko kwenye kamera unaangalia, angalia mkono wangu niliousugua jinsi ulivyo. Kwa hiyo huo ndio mkono wangu niliopata baada ya kusugua kwa kutumia ndimu yangu. Kwa hiyo ukishamaliza hapo kusugua vizuri na umeona mkono wako, paja lako limebadilika kidogo, limebadilika rangi, tafadhali mimi napendekeza tumia maji nawa mkono wako na utakuwa kama hivyo wa kwangu. Na ukimaliza kunawa mkono au eti ukimaliza kunawa mapaja yako yakawa yamekauka vizuri, tafuta mafuta ya Vaseline au mafuta yoyote ya mgando ambayo uko nayo wewe. Ni mazuri sana kwa sababu yatasaidia kupunguza ule mchubuko katika mapaja yako pale utakapokuwa unatembea, yale mapaja kusuguana, kama ilikuwa inaenda kushoto na kulia, kushoto na kulia, mapaja yako yatakuwa yanasuguana. Kule kusuguana patakuwa pako smooth, kwa hiyo hapataweza kusuguana tena na kusababisha ule weusi katikati ya mapaja yako. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana. Pia unaweza kutumia kwenye makwapa, lakini kwa leo naomba nizungumzie peke yake kuhusu mapaja yako. Jinsi ya kupaka: chota mafuta mengi zaidi ambayo yanafaa kwa kipindi chako ambacho utakuwa unatembea au unazurura. Kama unavyoona hapo, mimi nita apply katika mkono, kama nimewaambia natoa mfano katika mkono wangu. Uta apply katika mapaja yako mawili, upande wa kushoto pamoja na upande wa kulia. Uta apply vizuri kabisa na utahakikisha yako vizuri. Angalia sasa jinsi yatakavyokuwa yanasuguana. Yakiwa yanasuguana hayataleta msuguano wowote ule au weusi wowote ule, kwa sababu mapaja yako mawili yatakuwa yako smooth na yatakuwa yako soft kwa sababu umepaka mafuta ya mgando. Kwa hiyo itasaidia sana. Mafuta ya mgando yanachelewa sana kukauka, ndio maana tunatumia mafuta ya mgando kupaka katika sehemu hiyo. Unaona jinsi ilivyokuwa, inavyokuwa laini, unakuwa very soft katika ngozi yako na inakuwa haileti madhara yoyote yale. Hivyo basi, kama utakuwa umependa video zangu za Cute Flora kila siku, usisahau kusubscribe, usisahau kushika alama ya kengele, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kuona video zangu. Tafadhali kama unanipenda naomba give me a like.